Watu ambao wanakuwa mstari wa mbele kukemea hayo maovu wanakuwa ni watu ambao hata hawajaokoka, hata hawamjui Mungu, lakini wana ile element, zile chembechembe za haki, na wanakuwa tayari hata kuhatarisha maisha yao. Lakini hao wanaojifanya watumishi wa Mungu eti wanaomba wametafuta urahisi, kwa sababu kwenye kuomba ndio kila mtu anataka aombewe. Hata mtu mbaya anataka aombewe, anataka abarikiwe. Kwa hiyo kumwombea mtu mbaya hakuna reaction yoyote itakayotokea, lakini reaction inatokea pale mtu mbaya anapoonywa au kukemewa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa watu wanakuwa duni mahali ambapo walitakiwa kuwa majasiri. Wewe kama ulikuwa unaombea taifa, kwa nini mambo magumu yanalipata taifa, majanga yanalipata taifa, taifa linapatwa na machafuko? Kwa nini pia usikemee, unanyamaza kimya? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe sio duni kwa kuwa una ufahamu wa neno la Mungu. Usikubali kufanywa duni na mtu yeyote au na kitu chochote. Unajua unaamua mwenyewe kufanywa duni. Lakini tunaona Nehemia alikataa, Ayubu alikataa, na mashujaa wengine wa imani walikataa kufanywa duni kwa kile walichokuwa wanakiamini, kwa ule ukweli ambao walikuwa wanaujua. Daudi hakutaka kufanywa duni na kaka yake Eliab. Kaingia kwenye uwanja wa mapambano pale, Eliab anamwambia najua ubaya wako. Yaani alikuwa anamdhalilisha Daudi, anafanya wewe duni, yeye ni duni. Anamwambia wewe umeacha mifugo kule, umeiacha sijui umeiacha na nani, umekuja kutazama vita. Lakini Daudi akakataa, akasema mimi sio duni, na niko hapa kwa kusudi maalumu. Niko hapa nikiwa ninajitambua, ninajua nilikotoka, ninajua nilipo, ninajua na ninakokwenda. Na ni swala la muda, utaona kile ambacho Mungu atakifanya. Na tunaona baada ya dakika chache tu Daudi aliyekuwa anajitambua akaliangusha jitu. Jitu likaanguka. Ni jitu gani linalotishia maisha yako? Nakwambia hilo jitu litaanguka. Haleluya. Kwa sababu wewe sio duni, hata Mungu wetu sio duni. Unaona, Goliath alikuwa amewafanya wale watu kuwa duni, akamfanya hata Mungu kuwa duni, akamdharau hata Mungu. Unajua, unapodharau watumishi wa Mungu unamfanya Mungu kuwa duni. Unapodharau maonyo ya watumishi wa Mungu unamfanya Mungu kuwa duni, kwa sababu Yesu aliwaambia wanafunzi wake, wakiwakataa ninyi hawajawakataa ninyi, wamenikataa mimi niliyewatuma, kwa sababu mimi nimewapa neno langu ili mwapelekee. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu linalowezesha mtu kujitambua ni kujijua ya kwamba wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Haleluya. Kwenye ile Warumi 8:37. Warumi 8:37.
Tunasoma hivi: lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya. Katika mambo hayo yote, mambo yote hapa anasema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ushindi wetu sio wetu wenyewe. Ushindi wetu unatokana na kazi ya Yesu Kristo pale msalabani zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Tunaona Yesu alifanya kazi kwa niaba yetu, akapata mateso, akafa kifo cha aibu, na siku ya tatu akafufuka na akasema imekwisha, akatutangazia ushindi. Ndio maana kwenye Yohana 16:33 anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na ule ushindi nilioupata haukuwa kwa ajili yangu, ulikuwa ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo ninapoondoka, amani yangu nawapa, ushindi wangu nawapa pia, na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa nililolinunua na kulikomboa kwa damu yangu. Lakini jambo jingine linalowezesha kujitambua ni pale unapojua ya kwamba wewe ni mshauri mwenye majibu ya wahitaji au kwa wahitaji. Wewe ni mshauri mwenye majibu ya wahitaji au ni mshauri mwenye majibu kwa wahitaji. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, haleluya, Wafalme wa Pili sura ile ya 5. Wafalme wa Pili 5, haleluya. Wafalme wa Pili 5 mstari wa 2 mpaka wa 4 tunasoma hivi: na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ukiendelea pale unaona hapo yule mjakazi aliyechukuliwa mateka, mjakazi wa Kiisraeli, alikuwa ametoa ushauri kuhusiana na tatizo la bwana wake Naamani. Anasema, laiti huyu bwana wangu angekuwa pamoja na nabii kule angepona, angekuwa Samaria pamoja na nabii Elisha, yule nabii angemponya ukoma wake, angetakaswa kabisa. Yaani jambo gumu ambalo limemsumbua lingepata ufumbuzi. Haleluya. Kwenye Mithali sura ile ya 11, haleluya, Mithali 11 mstari wa 14 tunasoma hivi: pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Alafu 12:5 anasema hivi: mawazo ya mwenye haki ni adili, bali mashauri ya mtu mwovu ni hadaa. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaona hapa huyu mjakazi wa Naamani alikuwa anajitambua kwamba yeye ni mshauri, ushauri wake unayo majibu kwa wahitaji, ushauri wake unayo majibu kwa bwana wake Naamani. Na ndio maana kwenye Mithali anasema kwa wingi wa mashauri huja nini? Wokovu. Watu sasa hivi kwenye makanisa mengine wanalalamikia muda wa ibada.
Kwamba muda wa ibada ni mrefu. Sasa muda wa ibada unapokuwa mrefu, si ndio kuna wingi wa mashauri? Mashauri yenye majibu kwa watu waliofika pale, au unaenda ibadani kutafuta nini? Kwa sababu kuna watu wengine wanaenda ibadani kama desturi, lakini mtu anayejitambua anaenda ibadani akiwa na malengo, ili apokee wingi wa mashauri, ili apate wokovu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na unaona sasa kwenye huu mstari mwingine kwenye mstari wa 5 sura ile ya 12, hapa kuna vitu viwili. Anazungumzia mawazo ya mwenye haki, anasema ni adili, lakini anasema bali mashauri ya mtu mwovu ni hadaa. Unaona watu waovu ndio wanaowashauri hata mabosi wao vibaya, badala ya kuwaambia ukweli. Ndio hiyo imezuka uchawa. Yaani uchawa sasa mtu anakupamba tu, na huyo bosi sasa yeye hataki kuambiwa ukweli. Sasa anakubaliana na hayo mawazo ambayo ni hadaa, ambayo ni ya udanganyifu. Na ndio maana kwenye Mithali sehemu nyingine anasema, kwenye Mithali 16:25 anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa ile njia ni mauti. Sasa unakuta mtu huyo bosi anapokea mawazo hayo ya hadaa na anayafanyia kazi, lakini mwisho wake anamletea matatizo tu, hayawezi kumsaidia. Lakini tunaona hapa yule mjakazi ambaye mawazo yake yalikuwa ni adili. Yule mjakazi alikuwa ni mwenye haki, kwa hiyo hata mawazo yake yalikuwa ni ya adili. Kumbe mawazo yako yanaweza, au mawazo ya mtu wa Mungu yanaweza yakabadilisha hali. Kusoma kwenye kitabu cha Mhubiri anasema palikuwa na mtu katika mji mmoja mwenye hekima. Kwa hekima yake aliuokoa ule mji. Lakini yule mtu pamoja na hekima yake hakukumbukwa. Ndipo Mhubiri anasema ndipo nilipogundua kwamba hekima ya maskini hudharauliwa, haisikilizwi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kataa kuwa duni. Hata umaskini ni kuwa duni. Yaani unapokuwa maskini, yule mwenye nguvu ya kifedha ndiye anayekuamulia mambo yako. Huna nguvu ya kufanya maamuzi yako mwenyewe. Anaweza kukuamulia hata ule nini. Chakula unachotaka kula huwezi kula kwa sababu hela si ya kwake. Atakuagizia mpelekee wali maharage. Wewe unatamani minofu ya kuku iko hapo. Unakula kwa macho. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapojitambua na kuwa na mawazo mazuri na kuwashirikisha watu wengine mawazo mazuri, hiyo inaonyesha kwamba tunajitambua. Lakini jambo la nne, la tano la kujitambua, wewe ni sauti ya wanyonge wanaoonewa, haupaswi kunyamaza au kunyamazishwa na mtu yoyote au na kitu chochote. Nimezungumza kuhusiana na hilo huko nyuma kwenye pointi nyingine. Haupaswi kunyamazishwa na mtu yeyote au na kitu chochote katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Haupaswi kunyamazishwa kwa sababu wewe ni sauti ya wanyonge. Maandiko yanasema yeyote anayemkumbuka mnyonge na Bwana atamkumbuka siku ya taabu yake. Unajua tunaishi kipindi ambacho kama maandiko yanavyosema ya kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwisho. Unajua sasa hivi watu hawana utu. Yaani mtu anaweza akawa Amepata ajali, madamu yanamtoka, yanamchuruzika, anahitaji msaada wa kupelekwa hospitalini, lakini watu wanapita hata hawajali. Na ndio maana sasa hivi hata mtu anatekwa, anaingizwa kwenye gari, watu wanaangalia tu. Lakini haikuwa hivyo hapo mwanzo. Hakuna sauti ya mtu kumtetea. Yaani mtu anatekwa mchana kweupe, waziwazi hivi anachukuliwa tu kama vile sijui kuku anakamatwa, sijui kitu gani. Yaani hali ni mbaya tu. Zile siku ambazo zinalinganishwa na wakati wa Nuhu ndio tunazo sasa. Mtu analia, jamani nisaidieni, anapiga yowe, jamani nisaidieni. Hakuna mtu wa kumsaidia. Hakuna Msamaria mwema. Watu wote wanapita kando. Hata hao viongozi wa dini kama ilivyokuwa kwa yule Msamaria mwema, kuhani, sijui Mlawi, wote walipita kando, wanaepuka. Atajijua mwenyewe wewe. Na kwenye Isaya 58:1 anasema usinyamaze, piga kelele usinyamaze. Unapiga kelele kwa ajili ya nini? Unapaza sauti kwa ajili ya kuwatetea wanyonge wanaoonewa. Sasa nani atawapazia sauti? Hebu fikiria, tumeona habari za Mefiboshethi. Ile hali aliyokuwa nayo kule, anajiona yani ameshakata tamaa, anajiona kama mbwa mfu, hana matumaini. Lakini unaona tumaini lilikuja baada ya Daudi kukumbushwa na Mungu, na yeye akawa mtetezi wake, akapaza sauti ya kumwita kwamba nendeni mkamwite. Kwanza aliuliza, yuko wapi mtu ambaye naweza nikamfanyia mema? Na haiwezekani kipofu amuongoze kipofu mwingine au kipofu mwenzake. Na kama hiyo itatokea, maandiko yanasema hao wote vipofu watatumbukia kwenye shimo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kwenye ile Matendo 8:31 unapata habari za Filipo na towashi wa Kushi. Towashi wa Kushi alikuwa anasoma, haleluya. Towashi wa Kushi alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya, lakini alikuwa haelewi. Alikuwa ni kipofu tu. Alikuwa anahitaji mtu wa kumuongoza. Na maandiko yanasema Roho Mtakatifu akamuongoza Filipo, akamwambia akaribie kwenye lile gari la yule towashi. Na alipokaribia kwenye ile gari akamwona yule towashi anasoma chuo cha nabii Isaya. Na akamuuliza, haya unayosoma yanakuelea? Na yule towashi alikuwa ni mnyenyekevu. Akasema tu ukweli, akasema tu ukweli kwamba sielewi haya ninayosoma kwa sababu sina mtu wa kuniongoza, sina mtu wa kunielekeza. Na tunaona Filipo akayafunua yale maandiko, akasoma, akamfafanulia na mpaka akaelewa, akamuongoza kwa Bwana, na siku hiyo hiyo akaamini yule towashi. Unapomuongoza mtu kwa Bwana ndio jambo kubwa kuliko mambo mengine yoyote, ndio zawadi kubwa unayompatia kuliko zawadi nyingine yoyote ambayo unaweza ukampatia mtu, na hiyo zawadi ina thawabu kubwa. Anasema utang'aa kama anga. Linaloonyesha kwamba mwamini anayejitambua ni kujua ya kwamba mwamini ni mwamuzi wa haki pamoja na Kristo.
Ni mwamuzi wa haki pamoja na Kristo. Nakumbuka habari za Musa akiwa kule Misri, alipoenda kuwaamua ndugu zake ambao walikuwa wanapigana, wanagombana. Sasa mmoja anasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mwamuzi wetu? Lakini Musa alikuwa anajitambua. Na maandiko pia yanasema ili wapatanishi, kwa maana hao wataitwa nini? Wana wa Mungu. Kwa hiyo Musa alikuwa anajitambua, na ndio maana akawa mwamuzi. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 6:1 mpaka 3. Korinto wa kwanza 6:1 mpaka 3. Tunasoma hivi: Je, mtu wa kwenu akiwa na shtaka juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Naona Musa alikuwa anajitambua kwamba yeye ana uwezo wa kukata hukumu zilizo ndogo, kuwaamua wale ndugu zake, na ndio maana akafanya hivyo. Lakini ukisoma pia kwenye Ufunuo 3:21, Ufunuo 3 sura ile 21 tunasoma hivi: yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Haleluya. Yeye ashindaye atapewa kwenye kukaa kwenye kiti kile cha enzi. Kile kiti cha enzi ndio kiti cha hukumu. Sehemu nyingine ndio wanasema kwenye kitabu kikafunguliwa na yule aliyeketi kwenye kiti cha enzi, haleluya, akaanza kuwahukumu watu kwa kadri ya matendo yao. Sasa anasema sisi tutaketi kwenye kile kiti cha hukumu pamoja na nani? Na Kristo, tukiwahukumu mataifa wote. Kwa hiyo sisi ni waamuzi wa haki. Mungu anapoendelea kutuacha hapa duniani, anatutarajia tuwe waamuzi wa haki. Mahali ambapo haki haitendeki, tuwe waamuzi wa haki. Danieli 7:22 pia tunasoma hivi: hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu. Unaona? Akaja huyo mzee wa siku ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Ni mzee wa siku. Haleluya. Anasema hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu. Unaona? Na majira yakawadia watakatifu waumiliki ufalme. Na majira yakawadia au watakatifu sasa waumiliki nini? Ufalme, yani watawale pamoja na Kristo. Wakati ulikuwa umewadia. Na kutawala pamoja na Kristo sasa ndio kutoa hukumu kwa ajili ya watu wa mataifa ambao hawakuamini, hawakumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Lakini jambo jingine linaloonyesha kujitambua, mtu wa Mungu ambaye amejitambua, maisha anayoishi hapa duniani haishi kama mwenyeji, anaishi kama mgeni na mpitaji katika ulimwengu huu. Kwenye Waefeso 2 mstari ule wa 19 Haleluya. Waefeso 2:19 tunasoma hivi: basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Yaani uraia wetu ni wa mbinguni. Tuna uraia pacha. Tuna uraia wa hapa duniani ambao ni wa muda, lakini tuna uraia wa kudumu, uraia wa milele na milele kule mbinguni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo inafanya watu waweze kujitambua na kuishi maisha ambayo wanajua siku moja tutaondoka hapa duniani. Hatukuja na kitu, hatutaondoka na kitu chochote. Watu wataishi maisha ya namna hiyo, hawatalemewa na mambo ya dunia hii, hawatalemewa na masumbufu ya maisha haya, hawatafukuzana na mali hata kwa njia zisizompendeza Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wakolosai 3:2. Wakolosai 3:2. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa nini mawazo yetu yafikirie juu? Kwa sababu yani anaposema yafikirini yaliyo juu sio yaliyo katika nchi, yani fikra zetu za kwanza ziwe ni kufikiria mambo ya Mungu kwanza, na fikra za pili ndio zifikirie mambo ya hapa duniani, kwa sababu bado tupo hapa duniani, tunahitaji kula, tunahitaji kufanya nini. Zile ni fikra za pili. Lakini tatizo linakuja pale ambapo sasa watu kila wanalowaza wanawaza tu, kila mtu akiamka anawaza tu mambo ya dunia hii. Na ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu, na gharika ililetwa wakati ule kwa sababu watu walikuwa mawazo yao yalibakia tu hapa duniani. Ukisoma kwenye ile Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 5, Mwanzo 6 mstari ule wa 5 tunasoma hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Unaona, wakati ule wa Nuhu watu wengi waliangamizwa pamoja na Nuhu kujenga safina, kwa sababu watu hawakujitambua. Hawakujitambua kwamba wao sio wenyeji wa hapa duniani. Maisha yao yanapita kama kivuli, yananyauka kama maua. Wakawa wamejitambua, wakawa hawajitambui. Na jambo jingine linaloonyesha kujitambua ni kwamba wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Kristo ndiye kaka mkubwa. Ndio limbuko la kwanza, ndio zao la kwanza la watakatifu. Yeye ni kaka mkubwa, tunarithi pamoja naye. Kwenye Petro wa kwanza 1:3-4. Petro wa kwanza 1:3-4. Petro wa kwanza 1:3-4 tunasoma hivi: Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, Uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa watu wanahangaika na urithi wa hapa duniani, lakini maandiko yanasema mtu anayejitambua anajua ya kwamba anao urithi mwingine usioharibika, usionyauka. Haleluya. Anao urithi kule mbinguni. Lakini mtu anayejitambua pia anafahamu ya kwamba yeye ni mtoto wa Mungu na sio wa Ibilisi. Kwenye Waebrania 11:24 maandiko yanasema Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Aliona ni afadhali apate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa anasa kwa kitambo. Kwa sababu alijitambua kwamba yeye ni mali ya Mungu, sio mali ya shetani. Akaona hizi anasa zitanisaidia nini? Hizi anasa za muda zitanipeleka wapi? Hazina maana yote. Jambo la 11, jambo linaloonyesha pia mtu anaweza akajitambua ni pale anapoelewa ukombozi wake, kwamba amekombolewa kwa gharama kubwa kutokana na kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Na ndio maana maandiko yanasema mmekombolewa sio kwa vitu vinavyoharibika kama fedha na dhahabu. Yaani gharama iliyolipwa kumkomboa mwanadamu hailingani na kitu chochote unachokijua kina thamani hapa duniani. Iwe ni madini ya hali gani, iwe ni almasi, iwe ni dhahabu, iwe ni fedha, iwe ni kitu gani. Hakuna thamani yoyote ya vitu vya hapa ulimwengu ambavyo vina uwezo wa kumkomboa mwanadamu, ambavyo vingeweza kumkomboa mwanadamu, lakini ni damu ya Yesu tu. Ndio maana ukisoma kwenye ile Ufunuo 5 anasema malaika alipoona hakuna mtu wa kuzivunja zile muhuri, maandiko anasema akalia sana, lakini malaika akamwambia Yohana alipokuwa ameona yale maono, akaona hakuna mtu, akalia sana, lakini malaika akamwambia usilie, yuko simba wa kabila la Yuda amevunja na ameshinda, ndiye atakayezifungua zile muhuri. Haleluya, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tumekombolewa kwa damu, kwa gharama kubwa. Unapoelewa hilo, unapotafakari juu ya upendo wa Mungu, jinsi Yesu alivyokufia. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, ni Mwokozi aliyenifia, nitoke dhambini, alisema, yeye anayemwamini mwana anao uzima. Amini, amini, amini nakwambia, amini, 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 ujumbe mpya, yeye aliyemwamini mwana anao uzima. Ijapo ningekuwa maskini, ijapo ningekuwa mkosaji, neno la furaha la Mwokozi ninao uzima. Amini, amini, amini nakwambia, amini, amini, Anao uzima. Waebrania 10:19 anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi, na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo la 12 na la mwisho linalowezesha kujitambua ni pale unapojua ya kwamba umepata neema ya kuchaguliwa miongoni mwa mabilioni ya watu ulimwenguni. Kwenye ile Yohana 15, Injili ya Yohana sura ile ya 15, Injili ya Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa 12 na mstari ule wa kwanza na sura ile ya kwanza mstari wa 13. Tasoma kwanza Yohana 15:12. Yohana 15:12 ni 16. Si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mmombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Sio sisi ambao tumemchagua Mungu, ni Mungu ndiye aliyetuchagua. Haleluya! Yaani miongoni mwa watu wengi tukapata hiyo neema, kama ilivyokuwa wale mabinti waliokuwa wanachaguliwa ili mmoja awe malkia wa mfalme wa Ahasuero. Tunaona Esther akapata hiyo nafasi, akapata upenyo, akapenya. Lakini sio yeye aliyetaka hiyo nafasi, ni Mungu alimchagua akamweka kwenye ile nafasi. Na anasema sio ninyi mlionichagua mimi, ni mimi niliyewachagua ninyi, na nimewaweka pale ili mpate kuzaa matunda na matunda yenu yapate kukaa. Sasa hebu fikiria, miongoni mwa watu tangu Yesu amekuja miaka zaidi ya 2000 iliyopita, kizazi na kizazi kimepita, kuna watu wangapi ambao hawakuchaguliwa? Kuna watu wangapi ambao hawajachaguliwa sasa? Kuna watu wangapi ambao hawatachaguliwa kesho? Lakini wewe na mimi tumechaguliwa, tumepata kibali mbele za Mungu. Mungu ametukubali kama ilivyokuwa kwa Mariamu. Mungu akamchagua miongoni mwa mabikira wengi, akamchagua Mariamu peke yake. Haleluya! Malaika anamwambia wewe uliyepata neema, nasi pia tumepata neema ya kuchaguliwa. Kisoma kwenye ile Yohana 1:13 tulishasoma, anasema wale waliompokea kuanzia 12, anasema wale mtu Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Kwa hiyo tunapoelewa ya kwamba Mungu ametuchagua, hiyo inatupa kujitambua. Haleluya! Na tunapojitambua sasa, tunafurahia na kushukuru kwa ajili ya neema ambayo Mungu ametupatia, kama ilivyokuwa kwa Mefiboshethi.
Mefiboshethi ambaye alikuwa anajiona yeye kama mbwa mfu, lakini Mungu akamchagua, akamwinua, akamweka mahali pa juu. Ndio maandiko yanasema Mungu huyu tunayemwabudu huwainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Huyu ndiye Mungu tunayemtegemea. Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego, Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamtegemea. Kwa hiyo wajibu wetu ni pale tunapokuwa tumejitambua. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na kwa kujitambua tutapata ushindi katika maeneo yetu yote, katika ulimwengu wa kiroho, lakini pia katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema, mimi sishindani mwenyewe, ninapiganiwa na Mungu. Ushindani ninaopata namkabidhi Mungu na Mungu ananishindia. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaamini kupitia somo hili mtazamo wako wa kujitambua utakuwa umebadilika. Haleluya, haleluya. Unaweza ukasema kama Nehemia, mtu kama mimi. Hautasema kama Mefiboshethi kwamba mimi ni kitu gani, mimi ni mbwa mfu tu. Na ndio maana watu kwa kutokujitambua, ndio unaona wanapoenda hata kwenye maombi anasema mimi ni mdudu. Anasema mimi ni mdudu tu. Wewe ni mdudu, wewe ni mdudu kweli? Unaona mtazamo ulivyo tofauti. Sasa na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kusimama kulipokea neno la Mungu. Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awatendee mema. Amen.